His Excellency Rigathigachagua, His Excellency Kalonzo Musyoka na viongozi wenzangu wa kisiasa na Wakristo wote wa Christ the King, parokia ya Kahuro, Muriega, Ngai no mwega, Mehinde shothe, Mulembe. Oh, mnajua hiyo pia? Asanteni sana. Asanteni sana kutupa nafasi tuwe nanyi siku ya leo tukiwa Wakristo wenzenu. Na nishukuru sana kanisa, sababu wanasema the church is the conscience of the nation. Na kanisa wiki hii imemkosoa rais na imekosoa siasa ya chuki na siasa ya matusi. Na tangu kanisa maaskofu wetu kutoa hiyo ilani, tumeona Mheshimiwa Rais na tumeona wenzake katika serikali sasa wanaanza kutoa vitisho kwa kanisa. So leo tukija kanisani, haswa kanisa la ACK, lazima tushukuru the leadership of this church, sababu Archbishop Ole Sapit amekuwa very very steady kusimama kupigania haki na demokrasia na kuambia hii serikali ukweli. Na yeye sio baba askofu mkuu wa kwanza wa ACK kufanya hivyo. Hii kanisa ina historia ya fearless leaders kama Alexander Muge aliyeuawa. Tulikuwa na yule Okulu Archbishop, tulikuwa na Gitari. These were fearless leaders, religious leaders who spoke truth to power. Kwa kanisa Katoliki pia tumekuwa na fearless leaders kama Ndingi Mwana Nzeki na wengine. Twataka ule uongozi wa kina Njoya ambao hawakuogopa kuambia serikali ukweli uendelee kuwa katika the leadership of our church in Kenya. Na rais hana powers kuweza kudirect the church. Juzi amekuwa na shida na ile hospitali ya Nairobi. Yeye amepewa nafasi kuwa patron wa Nairobi Hospital. Na yeye anafikiria ukiwa patron sasa wewe ndio mwenye hospitali. Anaanza kudirect mambo yafanyike. Na ile board ya Nairobi Hospital wamemwambia, "You have no powers, Mr. President. Ukiwa patron is just a ceremonial position." Nimeona rafiki yangu Irungu Wama, yeye ako hapa. Huyu alikuwa PS katika ministry ya maji. Yeye ni patron wa hii kanisa, lakini yeye si kiongozi wa hii kanisa. Kuna archbishop, kuna bishop wa hii kanisa, na Reverend Ephantus ametupa salamu zake akitukaribisha hapa. So we want to tell Bwana Ruto, usijifanye patron wa kanisa uanze kudirect the Church of God. So tuko hapa kusema msiuzie uoga kama watu wa kanisa. Na vile vile tukija kwa huu mlima, twataka tuombe watu wa mlima pia msiuzie uoga. Ile siasa umeanza kuona ya matusi kutoka kwa Rais Ruto na wenzake, wanasema palipo moshi pana nini? Moto. So that smoke of insults you are seeing is a smoke screen. Sisi tunajua kuna njama ambayo Bwana Ruto anapanga. Ile matusi amekuwa anarushia viongozi wa upinzani, sasa ametoka kwa matusi ameenda kwa vitisho, na ameanza kutoa vitisho kwa viongozi wa upinzani. Mesikia yule senator wa Kericho Aaron Cheruiyot akisema eti huyu Riggy G alitusi rais na kuna mambo ambayo wanatafuta wamshike eti wamweke ndani. Sisi tutaka tuambie Bwana Ruto ya kwamba matusi tumesema sisi hatuna haja na matusi yako, lakini vitisho hatutakubali uanze kutoa vitisho to the people's loyal opposition. Na sisi hatukuogopi Bwana Ruto. Ndugu yangu Riggy G, hapa tulipo, si hapa ni Kiharu, si hapa ndio kwa Matiba? Na nimeambia constituency ya Kiharu, the stronghold ya Matiba ilikuwa ni hapa Kahuro. Hiyo ni kweli? Nyinyi ni watu wa Matiba?
Matiba was a fearless leader. Alipata vitisho, alishikwa, akafungwa, na ni kwa sababu alikuwa anapigania haki na katiba ya Kenya. Ile katiba Matiba na Rubia walipigania inatupa ruhusa na uhuru wa kuja tuweze kuwa nanyi siku ya leo. And that freedom of worship, that freedom of movement, that freedom of expression, and that freedom of association and assembly, sisi kuja hapa kuwa nanyi haitegemei ukarimu wa Bwana Ruto na serikali yake. Those are constitutionally guaranteed rights and freedoms ambazo Matiba na Rubia walipigania. So sisi twasema Bwana Riggy G, Masinde Muliro alikuwa rafiki wa kina Matiba, walikuwa wanapigania uhuru wa pili. Masinde Muliro alituambia ukiingia siasa kuwa tayari kwa vitu tatu. Though the threats are directed to the opposition, tunajua ya kwamba the target wa Bwana Ruto ni kiongozi wa mlima huu anaitwa Rigathi Gachagua. Riggy G, tutaka tukwambie what Muliro used to say, ukienda kwa siasa kuwa tayari kwa mambo tatu: kuwa tayari kuwekwa jela, kuwa tayari kufilisishwa, na Matiba mali yake ilikuwa nyingi sana akafilisishwa, lakini pia kuwa tayari kwa kifo, sababu watajaribu kukuua. So ile vitisho tumeanza kuona kutoka upande ule, we want to tell Bwana Ruto we are ready, but we want to also draw the line in the sand. Vile Senator Wambua amesema hapa, Bwana Ruto wanasema choices have consequences. If you dare cross the red line, na ile vitisho tunasikia mnaanza kudirect kwa ndugu yetu Riggy G, eti mnataka mshike ati mmweke ndani. If you dare cross that red line, be ready for the consequences. Hiyo ndio jambo tunataka, ujumbe tunataka tutoe hapa kwa Matiba Kahuro direct kwa Bwana Ruto. Hatutakubali vitisho. Yeye awe tayari to face us in the next election. Kile kinamsumbua ni hesabu. Ameangalia vile tumejipanga hapa, Riggy G na viongozi wa mlima hapa, mmefunga mlima huu. Ama hamjaamua? Mmeamua hapa ni one term. Kalonzo Ukambani huko hadi Coast tumefunga. Western si tumefunga. Hadi Kisii na Matiang'i wamefunga huko. Kitu inasumbua Bwana Ruto ni hiyo hesabu. Anajua hii imeenda. So hapo ndio kuna shida sasa. So tunataka tuseme we are ready to face you at the ballot. So hatutaki hiyo vitisho, na tunataka tupeane nafasi kwa ndugu zangu pia waje, Bwana Kalonzo aweze pia kusema yake, lakini niwaambie huyu Riggy G kabla hajatolewa kwa serikali 2024, Kalonzo nami tulimweleza umepangiwa njama. Wakati tulikuwa na moto wa Endarasha, wakati tumeenda Nyeri kuzika wale watoto, tuliambia ndugu Riggy G, ile njama umepangiwa, sahihi zimewekwa mkono kule Nyahururu, kuna njama ya kukutoa. Lakini ukitolewa serikalini, Riggy G, you will not walk alone. We are here to walk with you. Leo nataka niambie Bwana Riggy G, tukirudi kwa huu mlima, mumeona huyu Kalonzo? Muko na marafiki wa huu mlima wa tangu jadi. Kibaki alipotembea kuunda serikali, muhula wa kwanza alikuwa na rafiki anaitwa Wamalwa Kijana. Mnamkumbuka? Si tulitembea pamoja tukaunda serikali? Wamalwa akawa makamu wa rais wake. 2007 shida ilipokuweko, huyu Kalonzo akashika Kibaki mkono, akawa makamu wake kwa muhula wa pili. So leo tukija hapa Riggy G, we want to assure you, wale marafiki wa Kibaki, wale marafiki wa Uhuru wako hapa na wewe, you will never walk alone. Hata watoe vitisho, hata watoe nini, we will walk together. Asante, Mungu awabariki.
Ithe hau ti hega. Kalonzo nĩ mũmũĩ? Kalonzo nĩ mũmũiguaga? Mũramwĩta atĩa thikũ ici? Eh? Atĩ mũramwĩta atĩa? Kuzo? Ĩni, tondũ rĩrĩ, rĩrĩa Mwai wa Kibaki arĩ na thĩna mũno rĩ, na no mũndũ wĩtagwo Ruto wabangĩte 41 versus 1, akĩnyitithania ndũrĩrĩ ciothe ihũre nyũmba itũ, tũgĩtuĩka isolated. Kibaki akĩrũgama arĩ wiki, akĩhĩtũka, akĩaga mbunge ya gũtongoria. Kalonzo wĩ haha wa Musyoka Niwe wokire akĩnyitĩrĩra thirikari ya Mwai wa Kibaki, agĩikara nake mĩaka 5. Kibaki akĩruta wĩra ũtarĩ woneka tũtũraga tũririkanaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Katiguo? Agĩtwakĩra Thika Road, akĩrehe M-Pesa, nduthi ici tũthiaga nacio ciarehirwo hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki, gĩthomo kĩa burĩ, thimũ cia mobile ikĩgũithio ciaumĩte 200,000 akĩgũithia. Na wĩra ũcio wothe Mwai wa Kibaki arutire anyitĩrĩirwo nĩ mũthuri ũrĩkũ? Ũyũ ũgwĩtwo Kalonzo. Mũthenya ũrĩa Ruto arandwarire kũrĩa Senate twĩna rũrĩrĩ gũtũconorithia, aratũruta nguo mbere ya Kenya yothe na ndũrĩrĩ ciothe na thĩ ciothe, tũrĩ njaga ta rũrĩrĩ tũrĩkĩtie kũmwĩka wega. Mũthuri ũyũ wĩtagwo Kalonzo nĩwe woire andũ ake magĩũka na mũrĩngĩti magĩkunĩka njaga itũ. Nĩekire wega? Eh? Nĩekire wega? Nĩkĩo niĩ ũrona tũgĩcera nake, tondũ no nginya ndĩbange na njĩra ya ũgĩ handũ hanyu. Rĩngĩ yuraga ĩkĩaga, twaceraga na ngarĩ ĩhumbĩte rũa rwa kĩ? Mũthenya ũngĩ yuraga ĩkĩaga, tũtigacokia harĩa gekire atĩa? Rĩu tũrenda gũcaria mũndũ, tũkoria mũndũ ũyũ nũ? Nũ mũĩ? Kwao nĩ kũ? Aragia atĩa citũ rĩrĩa tũtarĩ ho? Rĩrĩa mũthuri witũ wa Mwai wa Kibaki arĩ na thĩna rĩ, nĩ amũnyitĩrĩire. Rĩrĩa Rigathi wa Gachagua arutĩtwo nguo rĩ handũ ha rũrĩrĩ rĩ, nĩ amũkunĩkire na mũrĩngĩti. Mũndũ ũcio rĩ, no tũtwarane kana tũtingĩtwarana? Rĩu maũndũ macio nĩmo tũgũthiĩ tũrorete kahora kahora kahora, na tũtikahanyũkĩra rĩngĩ, tondũ twathire tũgĩkora ngarĩ tũtoĩ nĩ ngarĩ ĩhumbĩte rũa rwa kĩ? Twarĩkia kũmĩkĩria ĩkĩruta ndwara. Niĩ nĩ niĩ yambire kũruta maitho, kana tiguo? Ĩgĩcoka ĩkĩmũkora, ĩkiuga imwana citũ ciothe ciũragwo iria igĩrathwo rithathi ya magũrũ. Rĩu mũtikahanyũkie, mũreke ndore kahora. Nĩ twaiguithanĩria ũguo? Na ngarora we, ngarora wega kahora, na ngaria na athuri, tukaria tukaria, no tũngĩtwarana, no tũngĩtwarana thabarĩ ĩno tũthiĩ wega, tondũ mũndũ wanarũmwo nĩ nyamũ njirũ ona akamũkwa geka atĩa? No tũtingĩona thĩna tũngĩcaria arata ega na tũkorwo na ngari itũ, tondũ mahĩtia marĩa twekire nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari yake yuraga ĩkĩaga, gũtirĩ ũhiki tũgathiĩ na ũkananũ kanũ na ngari yake. Mũndũ oke na ngari yake na ithuĩ tũke na ya itũ, tũcemanie ũhiki-inĩ. Tũngĩthiĩ tũremanwo rĩ, mũndũ aingĩre ngari yake akete hau nĩ hega. Nĩ tũkũmũkaribisha Kalonzo Musyoka, mũkũmwĩra atĩa?
Naomba tu tushirikiane, tumeketi sana, and join Israel Mbonyi in that wonderful, wonderful composition. Uko na siri na Yesu. And that is why we are here. Tuko na siri na Bwana Yesu. Niko, can you, who was there on tusaidie. Thank you. Reverend Fantas Kaguri, I like that name. You know, they've been calling you Fantas, but they're avoiding calling you Kaguri. Kaguri, in my interpretation, ni yule mtu ananunua, mnunuzi, sio? Amenunua mbuzi hapa kwa bei nyingi zaidi. Tumpigie Mwenyezi Mungu makofi. Nilifika wakati ulikuwa unakamilisha Mahubiri, and I inquired of you the message, the prophet Ezekiel katika Ezekiel 37.